Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, saa 11:30 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi.
Nami ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tunayo katika Dira ya Dunia.
Linaloamuliwa na serikali, wewe kama waziri ni lako, na unatakiwa ulibebe ukalifanyie kazi kwa misingi ile ulioelekezwa. Huwezi kusema nimeelekezwa hivi, mimi sikutaka hivi, lakini imebidi nifanye hivi kwa sababu nimeelekezwa. Huwezi kujitoa.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo Samia Suluhu Hassan, ambapo hii leo amewapisha mawaziri aliowateua katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri nchini humo.
Daktari Mohamed Ali Hafidhi, raia wa Tanzania alifariki kutokana na ugonjwa wa Ebola, amezikwa nchini Uganda kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Uganda, kwa idadi ya maambukizi Uganda ikifikia 43.
Bunge la Urusi limeidhinisha mswada unaotambua kujitenga kwa maeneo manne ya Ukraine na kuwa sehemu ya Urusi. Wachambuzi wana mtazamo gani?
Ni vitu ambavyo vilikuwa vikitarajiwa, ni vitu ambavyo viliandaliwa kama ni mpango maalum wa Putin. Hivi sasa matokeo yake yametokezea kama vile ilivyotarajiwa.
Na mawaziri wa mazingira kutoka zaidi ya nchi 50 wanakutana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Viwanjani, mshambuliaji Erling Haaland amekuwa wa kwanza kufunga hat-trick tatu mfululizo ligi kuu ya England.
Mabeki wana kazi kubwa, kwa sababu hatabiriki anasimama wapi kwa muda gani, yaani muda wowote anaweza akafunga magoli.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Mimi ni Martha Saranga. Jeshi la polisi nchini Somalia limesema takriban watu 9 wakiwemo maafisa wakuu wa eneo hilo wameuawa katika mashambulizi ya mabomu yaliyotegwa kwenye gari ambayo yanadaiwa kutekelezwa na kundi la wanamgambo wa Kiislamu Al-Shabaab. Milipuko hiyo katika mji wa Beledweyne pia ilijeruhi watu kadhaa na kuharibu majengo. Waandishi wa habari wanasema kuwa shambulio hilo huenda lililenga kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi mkuu wa Al-Shabaab ya mwishoni mwa juma. Serikali ya Somalia imesema Abdullah Nadir, ambaye serikali ilitangaza zawadi ya dola milioni 3 kwa atakayefichua alipo, aliuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani. Mwezi uliopita serikali hiyo ilisema Uturuki ilipeleka ndege zisizokuwa na rubani kupambana na makundi ya kijihadi. Kundi la Al-Shabaab hivi karibuni limepoteza maeneo na wapiganaji wengi katika mapambano. Kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran ametoa maoni yake ya kwanza kuhusu kifo cha mwanamke wa Kikurdi aliyekuwa chini ya ulinzi wa polisi, akisema kilimsikitisha sana. Ayatollah Ali Khamenei ameendelea kuishutumu Marekani kwa kuchochea maandamano makubwa ya umma yaliyotokana na kifo cha Mahsa Amini. Matamshi ya Ayatollah yanakuja baada ya polisi wa Iran kukabiliana usiku kucha na wanafunzi katika chuo kikuu katika mji mkuu Teheran. Inaaminika kuwa zaidi ya watu 100 wamefariki dunia hadi kufikia sasa katika machafuko yaliyodumu kwa zaidi ya wiki mbili. Mwanasayansi kutoka Sweden Svante Pääbo ndiye mshindi wa tuzo ya Nobel katika tiba mwaka huu. Kamati ya tuzo hiyo imesema alifanikiwa kazi ambayo ilionekana kutowezekana ya kubaini vinasaba vya aina ya binadamu Neanderthal ambao hawakujulikana awali. Akizungumza na BBC alielezea namna alivyopokea taarifa hizi kutoka Sweden.
I was just on the way out the door to pick up my 10-year-old daughter who had had a sleepover with her daycare.
Nilikuwa njiani kutoka nje ya mlango kumchukua binti yangu mwenye umri wa miaka 10 ambaye alikuwa amelala kwa mama yake.
I was very surprised and overwhelmed.
Nilishangaa sana na kuhemewa.
I had not expected I mean, I knew I had heard rumors that I had been suggested a few years ago, but try to write it off.
Sikutarajia hili kwa kweli. Yaani nilijua tu. Nilikuwa nimesikia uvumi kwamba nilipendekezwa miaka michache iliyopita, lakini nilijaribu kuifuta kichwani kwangu hilo jambo.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka ya Indonesia imemfuta kazi mkuu wa polisi katika mji wa Malang ambako mojawapo ya maafa mabaya kushuhudiwa yametokea katika uwanja wa soka siku ya Jumamosi. Msemaji wa polisi nchini humo amesema Feli Hidayat ameondolewa kwenye wadhifa wake, lakini hakutoa maelezo kuhusu alivyohusika. Takriban maafisa wengine 9 wa polisi wamesimamishwa kazi. Maafisa wa polisi waliwafyatulia gesi ya kutoa machozi mashabiki waliovamia uwanjani na kusababisha kukanyagana miongoni mwa mashabiki wakati wa kutoka. Maafisa polisi wanaohusika na ulinzi wa uwanja huo pia wanachunguzwa. 32 kati yao walikuwa watoto. Gilang Widya Pramana, rais wa klabu ya Arema FC iliyokuwa ikicheza, amesema atatoa fidia kwa walioathirika katika mkasa huo.
Saya selaku presiden dari Arema FC Siap untuk bertanggung jawab penuh, kita siap memberikan bantuan, kita siap memberikan santunan, kita siap memberikan apapun untuk korban.
Mimi kama rais wa RMFC niko tayari kuwajibika kikamilifu kwa mkasa uliotokea Oktoba mosi. Tuko tayari kutoa fidia ya chochote kwa waathirika. Hata hivyo, hatuwezi kurejesha waliokwisha poteza uhai.
Meskipun apapun yang kita lakukan itu tidak akan bisa lagi mengembalikan nyawa korban.
Na vikosi vya Tigray vimejiondoa kwenye maeneo ya Amhara walioyadhibiti kwa zaidi ya mwezi mmoja kaskazini mwa Ethiopia. Taarifa iliyosomwa katika televisheni ya jimbo hilo imedai kwamba jeshi limefikia uamuzi huo kwa kuzingatia hali ya sasa ambayo inahitaji mabadiliko ya eneo na mwelekeo ili kufanikisha mapambano dhidi ya jeshi la pamoja la Ethiopia na washirika wake Eritrea. Serikali ya Ethiopia haijatoa kauli yoyote hadi sasa. Picha za satellite zimeonyesha kujiimarisha kwa jeshi na silaha kuzunguka mpaka wa Ethiopia na Eritrea. Mapigano mapya yalianza mwishoni mwa mwezi Agosti na kutamatisha miezi mitano ya usitishwaji wa mapigano, na licha ya ongezeko la wito wa kusitisha mapigano bado yameendelea kuripotiwa. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Nchini Kenya, matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Gulf Radio. Tanzania tegea sikio kupitia Radio Free Africa, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Aidha, yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji. Tukipata fursa bila shaka tutayasoma kadri muda unavyosonga katika matangazo haya ya Dira ya Dunia. Karibu tena, mimi ni Caro Robi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam.
Nam, shukran Caro Robi. Msikilizaji, tuliokuandalia jioni ya leo tunaanzia huko Somalia ambapo mamlaka nchini humo zinasema kwamba kamanda wa ngazi ya juu wa kundi la waasi la Al-Shabab ameuawa kusini mwa nchi hiyo. Wizara ya habari ilitangaza kwamba Abdullahi Nadri alifariki wakati wa operesheni ya kupambana na uasi iliyofanywa na vikosi vya usalama vya Somalia na washirika wa kimataifa. Kundi hilo la kijihadi hivi karibuni limepoteza wapiganaji kadhaa katika maeneo makubwa kufuatia shinikizo kali la kijeshi. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza anaripoti kutoka Nairobi.
Shambulio la leo la Al-Shabab ni la hivi punde nchini Somalia ambako kumekuwa na makabiliano makali katika miezi za hivi karibuni kati ya wapiganaji wa Al-Shabab, vikosi vya Muungano wa Afrika AU na vile vya serikali ya Somalia. Katika tukio la leo katika eneo la Beledweyne, magari mawili yaliyokuwa yamejaa vilipuzi yanadaiwa kwamba yalielekea katika jengo moja la serikali na kulipuliwa katika lango. Watu kadhaa walifariki na wengine wengi kujeruhiwa, huku kukiendelea kusikika milio ya risasi katika eneo hili. Baadhi ya wale ambao walifariki ni waziri wa afya wa eneo hili la Beledweyne. Kundi la Al-Shabab limesema kwamba lilihusika katika shambulio hili. Hata hivyo, kundi la Al-Shabab limepata pigo kubwa katika siku za hivi punde na wakiwa wamefurushwa kutoka katika baadhi ya maeneo ambayo wamekuwa wakidhibiti kufuatia operesheni kali ambayo imekuwa ikiendelea katika nchi hiyo, hasa katika maeneo ambayo kwa miaka mingi yamekuwa yakidhibitiwa na kundi hili linalohusiana na Al-Qaeda. Kundi la Al-Shabab pia limepata pigo kubwa baada ya kuuawa kwa kamanda wake mmoja Abdullahi Nadir ama Sheikh Nadir katika kusini mwa Somalia siku ya Jumamosi. Serikali inasema kwamba aliuawa kutokana na operesheni iliyokuwa ikiendelea kati ya vikosi vya serikali na vile vile vikijumuisha vile vya kimataifa. Inadaiwa kwamba aliuawa katika shambulio hilo ambalo lilitekelezwa na ndege ya kivita isiyokuwa na rubani, lakini hadi kufikia sasa taarifa hizi kuhusu hasa alivyofariki hazijabainishwa. Lakini tunafahamu kwamba Marekani imekuwa ikiisaidia nchi ya Somalia kutekeleza mashambulizi ya angani dhidi ya kundi hili la Al-Shabab ambalo limekuwa likitekeleza vita vya wanamgambo kwa takriban miaka 15 sasa nchini Somalia. Abdullahi Nadir alikuwa ni kiongozi wa ngazi ya juu katika kundi hili la Al-Shabab na wakati mmoja amedaiwa kwamba huenda akamrithi kiongozi wa sasa wa Al-Shabab. Vikosi vya serikali na vile vya Muungano wa Afrika AU vimekuwa vikiendeleza operesheni kali ambayo imeweza kuwatawanya kundi hili la Al-Shabab, lakini mashambulio bado katika maeneo mengi ya nchi ya Somalia, hasa katika maeneo ya kati na yale ya kusini yameendelea. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Na msikilizaji, na tukiachana na hayo ya Somalia, sasa tunaelekea Tanzania ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewapisha mawaziri aliowateua katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri nchini humo. Mabadiliko hayo ya mawaziri yamegusa wizara nyeti ambazo ni wizara ya ulinzi na wizara ya mambo ya nje, jambo ambalo halikutarajiwa kuwa ni miongoni mwa wizara zenye mjadala katika utendaji wake. Mara baada ya kuwapisha mawaziri hao, Rais Samia amewaelekeza kile wanachopaswa kukitekeleza katika nafasi zao kwa mujibu wa katiba.
Kujua mipaka kwamba nchi hii ina mamlaka na mamlaka uliowekewa ina ukomo wake. Sasa kujua mipaka yenu wakati mnafanya kazi, kwenda juu lakini pia kushuka chini, lazima mjue. La tatu, Ni siri. Aidha siri imesemwa kwenye Baraza la Mapinduzi, aidha umeitwa ukaelezwa, hiyo ni siri. Na unapotaka kuisema au kuifanyia kazi, ujue jinsi ya kuitumia hiyo siri kufanya kazi. Linaloamuliwa na serikali, wewe kama waziri ni lako, na unatakiwa ulibebe ukalifanyie kazi kwa misingi ile ulioelekezwa. Huwezi kusema nimeelekezwa hivi, mimi sikutaka hivi, lakini imebidi nifanye hivi kwa sababu nimeelekezwa. Huwezi kujitoa.
Aidha, Rais Samia amedokeza baadhi ya sababu za kuwateua baadhi ya mawaziri wakiwemo waliowahi kuhudumu katika nafasi za uwaziri katika awamu iliyopita.
Kwa kuaminiwa, nianze na Mheshimiwa Angela, si mgeni kwenye kazi hii, ulishafanya sana, na kipindi ambacho ulikuwa nje umejifunza mengi, na nimeona sasa tayari urudi unisaidie. TAMISEMI ni ile ile ulioiacha, kuna mambo mengi tutaitana tuelekezane nini cha kufanya huko ndani. Kwa ujumla niseme kwamba katika viapo vyetu hapa tunaapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ni dhana yangu kwamba waheshimiwa, mnapo hapa kile kiapo kinakuwa cha kweli.
Rais wa Tanzania huyo Samia Suluhu Hassan leo alipokuwa akiapisha mawaziri baada ya kufanya mabadiliko madogo katika baraza lake. Lakini Rais Samia kuwaambia mawaziri katika nyadhifa zao mpya na hata wengine kuhusu katiba, siri na mipaka ya kazi inatoa taswira gani? Awali nimezungumza na mhariri wa BBC Florian Kaijage ambaye alikuwa akifuatilia taarifa hiyo.
Haya ni masuala ya msingi ambayo yapo kwenye kiapo. Ni muhtasari wa kiapo, unaweza ukasema ni kuwakumbusha kwamba katika masuala ya msingi huwezi ukaapa kisha ukafanya vile ambavyo wewe ungependelea kufanya. Masuala yote ambayo yanazungumzwa, iwe ni siri, iwe ni uwajibikaji wa pamoja, mipaka ya madaraka. Lakini jambo moja ambalo pengine lilikuwa halijazoeleka sana, anaposema kwamba mkumbuke kwamba Jamhuri ya Muungano ina pande mbili, ni jambo ambalo pengine inatupa taswira kwamba wapo mawaziri kwa namna moja ama ya pili, yawezekana ujisahau au uona kwamba pengine upande mwingine wa muungano pengine si pahali pa kutoa uzito kwa namna ambavyo inastahili kwa mujibu wa katiba. Kuna uwezekano mkubwa, hii ni moja ya sababu, vile vitu ambavyo amevizungumza ni moja ya sababu ya kufanya mabadiliko, na hasa kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambako kumefanyika mabadiliko ambayo kimsingi yalikuwa hayakutarajiwa ya kumwondoa Balozi Mulamula, japo rais hajataja jina wala kusema kama ndio sababu zenyewe, lakini kwa maana ya mazungumzo yake hiyo inatupa mwavuli wa kusema kwamba picha kamili kwamba hii ndiyo sababu, unaweza kuelewa kwa maana ya tafsiri.
Naam. Florian, sasa hebu tuwatazame mawaziri hawa wapya ambao tunajua Stergomena Tax amekuwepo kwenye baraza la mawaziri, sasa anatoka wizara ya ulinzi anaenda wizara ya mambo ya nje. Lakini tumwangalie Bashungwa ambaye amekuwepo, anakwenda sasa kwenda kwenye wizara ya ulinzi. Angela Kairuki alikuwepo serikali iliyopita na sasa anarudi kwenda kwenye wizara hii ya TAMISEMI. Tukiwatazama kwa ujumla wake, pengine tunawaangaliaje?
Dr. Stergomena Tax unaweza ukasema pengine amepelekwa eneo ambalo amelizoea zaidi na amelimudu vyema zaidi ukilinganisha na kule ambako alikokuwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ukizingatia kwamba amehudumu katika SADC kwa miaka zaidi ya 4 akiwa katibu mtendaji na kuratibu shughuli zote za kiutendaji za SADC kwa maana ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Wakati wa utawala wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki, wakati huo ikiwa peke yake nje ya Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa katika maeneo ya kimataifa, diplomasia, na maanake anakwenda kuongoza sasa, pamoja na mambo mengine, anakwenda kuwaongoza mabalozi. Kwa upande wa Bashungwa, anakwenda eneo ambalo ni nyeti, lakini ambalo lina itifaki kubwa ya kijeshi zaidi kuliko itifaki ya kiraia. Kwa hiyo anajitahidi, anapaswa kujifunza katika eneo hilo. Utakumbuka amebadilishwa badilishwa viwanda, baadaye akapelekwa michezo, TAMISEMI, na sasa anapelekwa ulinzi. Amekuwa akibadilishwa, hajapata nafasi pengine nzuri ya kuzoea eneo moja na kuweza kulisoma vizuri. Hiyo itamfanya ajitahidi sana kujifunza itifaki ya kijeshi ambayo ni tofauti sana na itifaki ya kiraia, na pengine baada ya muda anaweza akazoea. Kwa upande wa Kairuki ni mzoefu serikalini, alikuwa management ya utumishi wa umma wakati ule wa kipindi cha miaka 5 ya Rais Magufuli. Sasa anaingia, ni mwanasheria tunamfahamu, lakini eneo la TAMISEMI lina changamoto zake. Pengine kwa kutumia uzoefu aliokuwa nao katika management ya utumishi ya umma anaweza Akautumia huo kupata ufanisi katika eneo hili la TAMISEMI.
Na tuangalie sasa, mbali na uzoefu waliokuwa nao, wanakabiliwa na kibarua gani sasa ikiwa tayari leo wamekula kiapo kuanza rasmi majukumu waliokabidhiwa?
Kila wizara ina changamoto zake. TAMISEMI yenyewe ni ule upana wake na fedha zake. Mtu wa TAMISEMI Angellah Kairuki ana kazi hiyo kubwa. Kwa upande wa jeshini inafahamika nidhamu ya jeshi na pengine waziri anaratibu, lakini shughuli nyingi ni za jeshi. Ni nyeti, anabakia kuwa raia ambaye anaratibu kati ya jeshi na serikali.